Inafanyika tarehe 4 Disemba 2021, Jumamosi hii. Tulikuwa kwa mwaka huu tuna lengo la kukusanya shilingi milioni 250 za Kitanzania, na tunashukuru sana kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa hisani ya wafadhili wetu mbalimbali na marafiki wa chuo washirika, tumeweza kwenda vizuri na tunaelekea kufanikisha malengo hayo.
Kituo hicho kitaenda kusaidiaje wanafunzi na walikuwa na uhaba gani hapa?
Asante sana. Kwa kuanzia na kuangalia malengo ya kuwa World Class University, yani chuo chenye hadhi ya kimataifa, kuna miundombinu na huduma ambazo ni za msingi kuwepo katika chuo. Tunasema wanafunzi tunawapa elimu, tunawapa taaluma na maarifa, lakini sasa jinsi ambavyo dunia inakuwa, maarifa yanabadilika. Kuna maarifa mengine sio lazima uyapate darasani. Kwa hiyo kituo hiki basi kitakuwa kina huduma mbalimbali ambazo zitachagiza wanafunzi kuweza kufikiria zaidi ya yale wanayojifunza darasani. Lakini pia kitakuwa kina vituo vya innovation, kitakuwa kina huduma nzuri za kimtandao, kitakuwa kina michezo ya ndani. Na pia ukiangalia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 40,000, wanafunzi sio wote ambao wanakaa kwenye campus. Kwa hiyo na vipindi vinaanza asubuhi vinaisha jioni. Muda wa katikati saa nyingine wanafunzi wanakosa mahali ambapo wanaweza wakapiga story, wakacheza some games, wakasoma vitabu nje ya vile vya kitaaluma. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya huduma ambazo zitakuwepo, ikiwemo mihadhara midogo midogo kwa ajili ya wanafunzi kuwa wanafanya debate na mazungumzo ambayo yataendelea kuchagiza ufahamu wao na ukuaji wa maarifa.
Mkurugenzi wa masoko na huduma kwa wateja wa shirika la bima la taifa NIC. Leo hii shirika la bima NIC tuna furaha kubwa kutangaza ufadhili wetu katika mbio hizi za UDSM Marathon ambazo zitafanyika tarehe 4 katika viwanja vya Chuo Kikuu. Lengo kubwa ni kusapoti initiative hii nzuri ambayo ni kwa ajili ya uchangishaji fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha mapumziko kwa ajili ya vijana wetu wanaosoma pale Chuo Kikuu, Recreation Center, ambapo lengo lao kubwa ni kukusanya shilingi milioni 250, na sisi kama NIC kwa kuzingatia kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wadau wakubwa kwetu kibiashara kwa miaka mingi sana, tuliona lazima tusapoti mbio hizi na ni mara yetu ya kwanza kushirikiana nao, lakini pia haitakuwa mara yetu ya mwisho kushirikiana nao. Lakini pia NIC si mara yetu ya kwanza kushiriki kusponsor katika matukio makubwa ya kimichezo hapa nchini. Tumesponsor katika mpira wa miguu na tumekuwa tukisponsor marathon mbalimbali, na sasa tunasponsor mbio hii ya UDSM Marathon kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mchango mkubwa sana hususan hapa kwetu NIC, kwa sababu asilimia 60 ya staff wetu wamepitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu sisi ni kama kurudisha kile ambacho tumeweza kukifanyia kazi na kushare na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo niwatake Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki katika mbio hii. Ni mbio yetu wenyewe, chuo kimetulea sisi wenyewe. Kwa hiyo ni muda wa kurudi na kukutana na malekchara wetu ambao wanatufundisha, lakini sasa katika eneo lingine la michezo zaidi. Dokta amesema watu waendelee kujiandikisha, si ndio?
Watu waendelee kujiandikisha kabisa, wafike pale Mlimani City, geti la kwanza lile la KFC, lakini pia wanaweza kufika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Utawala, tunaendelea kuandikisha. Karibuni sana, tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Basi turudishe kwa taifa letu kwa kusapoti elimu ya juu.